Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu Sharikuka fil hayat laisa ka anta, mwenzio katika maisha ya ndoa sio kama wewe. Mwenzio katika maisha ya ndoa sio kama wewe. Mwenzio katika maisha ya ndoa ana tabia zake na wewe una tabia zako. Ana kwao na wewe una kwenu. Umekulia kikwenu na yeye amekuwa kikwao kwao. Kwa hiyo haiwezekani ulivyokuwa wewe akawa yeye na wewe ukataka umfanye kama ulivyo wewe. Hapana. Ikhtilafu hii iliyopo kati yako wewe na mkeo, kila mmoja ana tabia zake, ayatu min ayati llah, ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo min alkhatai an yadhunna zawju annahu yastati' an yushakkila sharikahu bitariqati allati yuriduha au yuriduha, naam, au yuriduhu, wa hadha khata'un, ni makosa, tena makosa makubwa, mume kudhania kwamba anaweza kumfanya mke wake akawa kama alivyo yeye, yani tabia zake yeye zilivyo na mke wake awe na tabia kama zake yeye, awe muelewa labda kama yeye, kama yeye ana akili nyingi na mke wake naye awe na akili nyingi. Hapana, hili ni jambo ambalo haliwezekani, haliwezekani kabisa. Kwa hiyo yatakiwa ujue wewe mume kwamba kuibadilisha tabia ya mtu ambayo ametoka nayo kwao iwe kama yako au umweke unavyotaka wewe, hili jambo ni kubwa mno, ni zito mno. Angalia, kuna msemo unaosema naqlu ljibali ashalu min taghyiri tibaa. Naqlu ljibal ashalu au aisar min taghyiri tibaa, yani kuliondoa jabali, kulitoa kwenye sehemu na kulipeleka kwenye sehemu nyingine ni jambo jepesi zaidi kuliko kubadilisha tabia ya mtu. Kubadilisha tabia ya mtu ni jambo zito sana. Kwa hiyo waweza ukamtia mangumi mkeo, ukamtia mateke mkeo, ukamtukana, ukamchukia, kumbe kosa unalo wewe. Ndio maana tukasema elimu kwanza kabla ya ndoa. Elimu kwanza kabla ya ndoa. Lazima upate elimu ndio uingie kwenye ndoa. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo ni ibada gani ambayo wewe utaifanya bila ya elimu? Uliyaona wapi? Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwaumba wanadamu, lengo lake ni kufanyaje? Lengo lake ni kumwabudu yeye. Mungu anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, lengo ni kuabudiwa yeye, ndio lengo la kuumba wanadamu, majini na watu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa huruma yake aliziangalia akili za wanadamu kwamba yeye amewaambia wanadamu wamwabudu, lakini upeo wa akili za wanadamu haziwezi zikafahamu kwamba Mungu anataka aabudiwe vipi. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Jalla waala akaleta vitabu, anzala kutuban, akateremsha vitabu. Vitabu vile waalimu waliowateremshia ni kina nani? Wa arsala rusul, akapeleka na mitume. Mitume ile ndio itasoma vile vitabu na kuelewa yaliyomo ndani kwamba Mungu anataka nini, na wao wanafikisha kwa umma zao kwamba Mungu atakiwa aabudiwe hivi, halali ni hii, haramu ni hii. Unaona bwana? Kwa hiyo vile vile ibada ya ndoa, ndoa ni ibada, sio kitu tu cha kwamba nimepata mahari, nimepata kibanda, nimepata na gari, basi mimi naingia kwenye ndoa. Hapana. Kwa hiyo ndoa nayo yatakiwa kusomewa, ndoa yatakiwa kusomewa. Fa alaika bihusnul khulqi, mpendwa mtazamaji, babie wana, baba mwenye nyumba, ni wajibu wako kuwa na tabia nzuri, ukae na mke wako vizuri na uyaelewe haya kabla ya ndoa.
Miongoni mwa tabia nzuri ambazo mume anatakiwa awe nazo ni ilqau salami inda alaudati min alamal, ni kutoa salamu mtu anapotoka kazini, anaporudi kutoka kazini. Jengine almuswafaha, kumpa mkono mkeo, kumpa mkono mkeo. Kuna watu hampi mke wake mkono toka alipompa siku ya ndoa mpaka leo hajampa mkono. Vile vile atakbil, uwe na tabia ya kumshumu mkeo, kumbusu mkeo. Mbusu mke wako, ni halali yako. Hizi ni tabia, busu lina mambo mengi sana. Alafu vile vile athanau daim, kumsifu mkeo. Mke asifiwa kwa mazuri anayoyafanya, lakini wewe mke wako humsifu. Tena kuna wengine mke atakivaa vizuri, yeye ndo afanyaje? Yeye ndo akata kabisa. Hata kumsifu amwangalia kwa jicho la dharau, kama vile atisha. Ndivyo anavyofanya. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii hali lazima uijue. Mpendwa mtazamaji, hali kama hizi zinatakiwa uzifahamu na ziwe kwako ni kama jambo la kawaida, lakini ni kabla ya ndoa uwe umeshayapata mambo kama haya. Kwa hiyo uwe na tabia ya tabasamu, uwe na tabia ya kutoa zawadi, maneno mazuri. Kwa mfano, mtu unatakiwa upate muda wa kukaa na mkeo nyumbani, ukazungumza naye, ukacheka naye. Leo watu wengi anarudi nyumbani ana laptop, kazi yake kucheza na laptop tu, ni laptop laptop anacheka, anachati na watu. Mke wake amekaa peke yake, hana wa kuzungumza naye, hana wa kucheka naye. Kaa na mke wako ujue yaliyo ndani ya roho yake, atakwambia, atazungumza, mwisho mnapeana maneno mazuri, kwa sababu muda upo wa kutosha, mnapeana maneno mazuri. Kwa mfano, watu siku hizi wamejenga nyumba kichoyochoyo, wamejenga nyumba kichoyochoyo. Zamani nyumba za jengwa zinaua, nyumba za jengwa zinaua, wa watu wakaa kule uwani wakajisa. Watu wanasema kujisa, kile Kiswahili cha kujisa ni wakaa mpaka kwenye saa 6 hivi, alafu waingia ndani. Sasa wakati wakikaa pale, inapatikana fursa ya kuambiana maneno mazuri. Kwa mfano, mtu anaweza akamwambia nani, anaweza akamwambia mkewe maneno yafuatayo, na haya yashatokea. Amekaa na mkewe, amekaa na mumewe, mke akaanza kumchokoza mumewe, akamwambia atamanna an akuna khataman fatalbasuhu fi usbu'ik, natamani mume wangu mimi ningekuwa ni pete ukanivaa katika kidole chako. Atamanna an akuna khataman fatalbasuhu fi usbu'ik. Angalia maneno jinsi anavyompenda mumewe, kapata ile fursa, maana mume anakuja mapema, wakakaa wakapata muda wakaongea, akayatoa yaliyo katika kifua chake, tena yakawa ni dhahabu lulu. Anamwambia mumewe, mume wangu, natamani mimi ningekuwa ni pete mimi ukanivaa katika kidole chako, ukenda uwani nina wewe, ukenda kazini nina wewe, ukisafiri nina wewe, ukila nina wewe. Mume naye amwambia mke wake wa ana atamanna an akuna silsilatan fatalbasuha fi sadriki. Mashallah, ya salam. Asema na mimi natamani ningekuwa mkufu, natamani ningekuwa mkufu mke wangu mimi, ukanivaa katika kifua chako. Maneno, watu wamepata muda wa kuongea na kuambiana maneno mazuri kama haya, lakini wewe una tabia ya kukaa huko nje na marafiki zako, ukija nyumbani muda huna, ni kula na kulala. Maneno mazuri kama haya utayapata wapi? Na wewe maneno mazuri kama haya utayatoa wapi? Utampa saa ngapi? Anaendelea mwanamke anampa mume wake tena maneno mazuri, anamwambia natamani mume wangu nikawa mimi ni roho, ningekuwa roho mimi nikakaa ndani ya kifua chako. Ya salam, ya salam.
Maneno haya yanapatikana watu wamekaa, maana pale hakuna kuzungumza habari nyingine, pamekaa kimahaba mahaba pale uwani, watu basi wapeana maneno ya mahaba. Natamani mume wangu ningekuwa roho nikakaa ndani ya kifua chako. Na mume naye amwambia mkewe, na mimi natamani ningekuwa hewa ya oxygen, ikawa hiyo roho yako inavuta hiyo hewa ya oxygen. Angalia maneno. Sasa wewe huna muda wa kuja nyumbani mapema ukakaa na mkeo, mkazungumza, ukamwambia maneno mazuri kama haya, na wewe ukapata maneno mazuri kama haya. Hii ni tabia mbaya ya kuchelewa nyumbani. Njoo mapema nyumbani ukae na mkeo. Mambo haya anatakiwa mtu ambaye ni qawam, ni msimamizi mwenye nyumba, lazima awe na mambo kama haya. Alafu vile vile katika mambo ambayo anatakiwa mwanamume awe nayo ya kumfanyia nani? Ya kumfanyia mke wake, kama baba mwenye nyumba anatakiwa apate fursa ya kuja nyumbani na kukaa na wanawe pale nyumbani na kutoa darsa, kuelimishana haya na yale. Papatikane halaka pale nyumbani ya kuambizana mambo ya dini. Unawashajiisha watoto wako, unamshajiisha mkeo. Lakini sasa baba mwenye nyumba, wewe mambo kama haya huna. Kazi yako wewe ni kukaa vijiweni tu. Ukija pale unauliza kula, unaingia ndani. Baba mwenye nyumba hutakiwi huwe hivi, unatakiwa na tabia nzuri. Na vile vile kumuita mume, kumuita mkeo kwa jina analolipenda. Muite mkeo kwa jina analolipenda. Ukimuita kwa jina analolipenda, basi mke wako pia atafurahi na utaleta ule utamu wa ndoa. Kwa leo tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa astaudikumullah.